إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها، وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمات الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رفع سماء وبناها، وبسط الأرض وطحاها، وخلق النفس فسواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أخبره ربه أنه أهلك ثمود بطغواها، وأنه سبحانه وتعالى لا يخاف عقباها. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه من أمته أولاها وأخراها. معاشر المسلمين، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. حديثنا مع حضراتكم في هذه الدقائق المعدودات عن موضوع بعنوان كم من خطبة سمعتها. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali kabisa na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kudumu katika hali ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu, unwani ya hutuba inasema kam min khutbatin sami'taha. Muislamu kwa umri aliyokujalia Allah subhanahu wa ta'ala mpaka sasa hivi, katika uhai wako ni khutba ngapi umesikiliza? Kam min khutbatin sami'taha, kam min khutbatin hadarta, umehudhuria khutba ngapi katika maisha yako? Hal taghayyarta, kuna mabadiliko katika hutuba ulizosikiliza, katika hutuba ambazo Allah amekudiriki wewe kuzisikiliza, kuna mabadiliko katika muamala wako, kuna mabadiliko katika maisha yako? Hii ndio unwani nimekusudia tukumbushane, maashara almuslimin. Yabna 20, yabna 20 sana, kijana ambaye una umri miaka 20, kam min khutbatin sami'taha, katika umri wako huo wa miaka 20 ni hutuba ngapi umesikiliza? Yabna 30 sana, yabna 40 wa 50 wa 60, kam min khutbatin sami'taha. Ewe ambaye Allah amekujalia umri hapa ulipo sasa hivi umetimiza miaka 40, hapa ulipo tayari umetimiza umri miaka 50, miaka 60 kuendelea, umehudhuria hutuba ngapi? Umesikiliza hutuba ngapi? Hal fihi manfaa? Kuna manufaa yoyote umenufaika nayo au bado unataraddad? Bado kama vile hakuna aya zinasikika? Ahbabi fillah, tutaangalia baadhi ya mifano kwa waja wema waliotutangulia, alafu na sisi tuangalie hali tulizonazo. Tukifanya tathmini ya haraka haraka kwa mwaka mmoja, Januari mpaka kufika hali hii ya Desemba, mwaka mmoja Muislamu anaweza kadiriki khutba 52. Kwa nini? Adatan tukihesabu tunapata khutba 44, 48 katika kila mwezi hutuba 4, lakini kuna mwezi mwingine inatokea kuna wiki 5 Hapa asema ulama, hivyo Muislamu mwenye kutekeleza ibada, kwa sababu katika baadhi ya miezi kuna ziada ya wiki zilizoeleka ni wiki 4, lakini tokea miezi 4 au kadhaa wiki 5 zimefika. Hivyo tunapata hutuba takriban 52 kwa mwaka. Sasa tuchukue idadi fupi tu 50, twende na hiyo idadi 50. Kila mwaka hutuba 50 umesikiliza, kuna mabadiliko? Tumwangalie Anas bin Malik. Anas bin Malik huyu alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia alikuwa anapata wasaa mwingine wa kuwasaidia watu katika sehemu iliyothibiti kuwa alikuwa akienda kumsaidia Abi Talha kabla ya tahrim, kabla ya kuharamishwa pombe, alikuwa akienda kwa Abi Talha kama kusehemu ya kutoa msaada. Siku hiyo watu wakijiandaa, pombe imeandaliwa, watu wanajiandaa kutumia pombe kwa sababu bado si haramu. Inashuka aya ya kuharamisha pombe, aya inayopatikana katika surati Maida aya ya 90, kuwa sasa kuanzia leo pombe haramu. Watu wanafikiwa na ujumbe na tayari pombe imeshaandaliwa. Anas anasimulia, alitujia mjiaji akatwambia tayari jaa at-tahrim, tayari hukumu ya haramu ya pombe imefika, mwageni pombe hizo mlizoziandaa. Masahaba biduni taraddud, bila kusita sita, itakuwaje sasa pombe ndio tushaandaa, hata tungepewa muda kidogo tukaitumia. Walimwaga mji wa Madina. Ulama mufassirin wanasema baada ya kushuka amri ya pombe ni haramu, mji wa Madina mitalo ilionekana ikichilizika pombe. Watu walimwaga pombe, tayari imekuwa ni haramu. Hawakusema kidogo leo tumalizie, hawakubaki kuwa sasa tutakuwaje hapa tushaingia gharama. Walimwaga. Kwa nini? Wametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana leo, vijana kwa kipengele hichi bado wao wanahisi sehemu ya pombe, ulevi bado ni sehemu ya maisha. Hutuba ngapi umesikiliza kijana? Mara ngapi umesikia pombe ni haramu, lakini bado kuna muskirat, mambo ya ulevi bado. Kam min khutbatin sami'taha, kam min khutbatin hadartaha, hal taghayyart? Tuangalie tukio lingine, maashara almuslimin. Tukio anasimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, zoezi la kuapa. Watu walikuwa wakiapa majina ya wazazi wao kama sehemu ya kuonyesha msisitizo wa kile ambacho tayari wamemaanisha. Ikaja nahai, Mtume anakataza watu wasiapie kupitia majina ya wazazi wao, wala wasiapie kupitia wazazi wao. Kama ni kuapa, tumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo angalia hali hizo, maswahaba aliacha mara moja. Leo kuna mtu bado anakuambia nimfufue baba yangu, yani kiapo chake hicho, nimfufue baba yangu. Mwingine anakuambia nimfufue mama yangu. Mwingine anakuambia nilale na mama yangu, nilale na baba yangu, kama sehemu ya kiapo. Aljahala. Mara ngapi amehudhuria hutuba amesikia kuwa haifai kuapia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bado viapo hivyo vipo. Umar anasema baada ya kupatikana nahai, katazo hili la kuapa ala al-aba kwa kutumia wazazi, tarakna wama sami'tu ahadan yahlifu biabai, na sikusikia yoyote katika maswahaba kuwa bado kuna mtu anaapia kwa kutumia wazazi. Maashara almuslimin, waliitwa hawa, Allah aliwaridhia kwa sababu nyoyo zao zilikuwa tayari zikipata jambo lina linatekelezeka. Leo khatib anaweza kaongea, shekhe anaweza akazungumza, makongamano yakaandaliwa, lakini bado tuna sita sita kuacha yale ambayo Allah hayaridhii, bado tuna sita. Yabna 20, yabna 30 wa 40 wa 50 wa 60 sana, kam min darsin hadart, kam min darsin adrakt. Darsa mbalimbali zimeandaliwa misikitini. Umehudhuria darsa ngapi ndugu yangu katika imani? Umehudhuria darsa ngapi katika maisha yako? Kwa wiki darsa zaidi ya 2 au 3. Fanya hiyo tathmini kwa mwezi, fanya hiyo tathmini kwa mwaka. Umebadilika? Umebadilika ahbabi fillah? Tuangalie tukio lingine. Anasimulia Abdullah ibn Umar. Tukio hili fi sahihi Bukhari wa Muslim. Kana ar-rajul ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam idha ra'a ru'ya qassaha ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Umar anasema alikuwa mtu akipata ndoto usiku, akiota ndoto usiku, aenda kumsimulia Mtume, ataka kujua hii ndoto ina mafundisho gani. Abdullah ibn Umar anasema fatamannaitu an ara ru'ya, na mimi nikafikia hatua nikatamani nami nipate ndoto niote. Fa aqussaha ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ili na mimi nikaisimulie kwa Mtume. Siku katika masiku Abdullah ibn Umar faraa ru'ya, akaota, kapata ndoto katika hali ya kulala kwake, akapata ndoto. Fakassaha ala Hafsa, akaenda kumsimulia dada yake Hafsa ambaye ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fakasatha Hafsa ala nabii, naye Hafsa ndoto ile akamsimulia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jibu la Mtume lilikuwa ni lipi? Akasema ni'ma rajulu Abdullah law kana yaqumu min al-layl. Ni'ma rajulu Abdullah, neema ya mtu huyu Abdullah, neema ya Abdullah. Lakini Mtume ameiweka katika mazingira gani? Uendelevu wa neema yake, lau kana yaqumu min al-layl, laiti angekuwa anasimama usiku. Kwa ndoto ile Mtume anasema ni'ma rajulu Abdullah lau kana yaqumu min al-layl. Hafsa anamsimulia mdogo wake Abdullah ibn Umar majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atadruna kaifa taamala biha Abdullah ibn Umar? Kwa neno hili kalimatun wahida, ni'ma rajul Abdullah law kana yaqumu min al-layl, atadruna kaifa taamala biha Abdullah? Abdullah alifanya muamala gani na kauli hii ya Mtume law kana yaqumu min al-layl? Kana la yanamu al-layla illa qalila. Kwa kauli hii Mtume anasema lau kana yaqumu, laiti Abdallah huyu angekuwa anasimama usiku. Abdallah katika maisha yake baada ya kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana la yanamu laila illa qalila, usiku huu aliutumia sehemu kubwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na muda mchache ikawa sehemu ya kupumzika. Hawa walisikiliza mara moja wakafanya kazi. Kam min khutbatin sami'taha, kam min darsin adraktaha. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Ahbabi fillah, ndugu zangu katika imani, tufanye tathmini ya haya ambayo tunayasikiliza. Bado kuna mtu anashaka kuwa Qur'an si maneno ya Allah? Bado kuna mtu anashaka? La, hakuna. Ni mara ngapi, aya ngapi umesikiliza kuhusu sadaka? Ni aya ngapi umesikiliza kuhusu thamaratu sadaka? Bado unapata uzito katika sadaka? Tupo katika maandalizi ya kitaaluma kwa masiku tulionayo. Skuli hizi zinaenda kufunguliwa. Wapo wanadamu, wapo wanafunzi ambao nao wanahitaji msaada, walikuwa na wazazi wao, kwa sasa hawapo. Wanaangalia tarehe za kufunguliwa shule hizi zimefika. Ndugu yangu katika imani, kwa wasaa aliyokujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, usichukue kigezo hichi cha mwezi wa kwanza kuwa ni sehemu sasa ya hali ngumu. Wakati wa maandalizi skuli, wenye kulipa kodi ikawa ndio sehemu ya kificho, hutaki kusaidia watu katika kheri. Fikiria hawa watoto ambao walikuwa na wazazi, wazazi kwa sasa hawapo. Nani wa kuwasimamia kama si mimi na wewe? Wakati tukifanya maandalizi ya watoto wetu skuli, hizi skuli hizi zafunguliwa ama karibu Januari hii, ama karibu insha Allah. Na sisi ni mashahidi hapa, maandalizi mitaani tunayaona. Wafanyabiashara sasa wamejikita huko kuandaa mazingira yanayoendana na kitaaluma. Hawa watoto walioondokewa na wazazi, kwa hutuba hizi, kwa darsa kama hizi, iwe ni sehemu ya kuchuma na atanafus fil khairat, tushindane katika mazingira kama hayo. Usibeze walau daftari moja, usibeze. Hata kama ni kalamu Allah amekujalia, usibeze. Kwa kalamu hiyo moja unahisi ataandika material kiasi gani yatakayoweza kumsaidia. Kwa daftari lako hilo moja unahisi atafaidika kiasi gani, notes kiasi gani ataandika, hadithi ngapi ataandika, manufaa kwake na kwako. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.